Wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Ukisoma historia ya Musa inabidi mbanga mwamoja, Bwana asifiwe sana. Lakini yeye kwa sababu alikuwa na kitu katika maisha yake, wakati Musa alikuwa anakuja kuzaliwa, vana babombeleka vikibwabo. Bwana asifiwe sana. Hakukuwa kunatakiwa mwanamume wakati wako Misri ili kubaki wa Misri peke yake, maana Waisraeli walikuwa wanazana kuzana. Bwana asifiwe sana. Na yule mama akachukua ujasiri akazaa mtoto, akamaliza siku nyingi, akaona sasa mtoto huyo hawezi kumficha, ikabidi aende amtupe kwa amtengenezee vizuri, amweke kando ya mto. Na mwisho wake alikuja akaokolewa. Bwana asifiwe sana. Akachukuliwa akawekwa katika nchi katika nyumba ya kifalme. Na alipolelewa pale, Biblia inasema yeye alipojua kabisa yeye si wa pale, alipojua kabisa yeye ni wa upande wa watu wa Mungu, akasema hana haja ya kukula mapochopocho na ili aendelee kutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Akatoka akaanza kupigania watu wake, bado ni kijana kijana. Akakuta Mwisraeli wanapigana na Misri, akapiga yule Misri akakufa. Bwana asifiwe sana. Mwisho wake akatoroka. Alipotoroka, Biblia inasema kwamba akaenda akakutana na watu wengine wanagombana. Sasa hakujua kama ile habari imefika mahali yuko. Nyinyi mnagombania nini? Akasema, we sechetani hapo baba sosha sejikubwa viaje. Na Musa akafikiri, oh, kumbe hii maneno kutoka pale nimetoroka, kumbe imefika hapa. Basi akatoroka tena. Lakini kitu ambacho nataka uelewe ni kwamba hata huwezi kutoroka mkono wa Mungu. Haleluya. Na hiyo ndio kitu ambacho kimetesa mwanadamu wakati huu. Tumesoma pale Biblia inasema alienda mpaka akafikia mlima wa Mungu. Ni watu kweli wanaenda mpaka wanafikia mlima wa Mungu. Si kwamba mtu hajasikia neno la Mungu. Haleluya. Si kwamba wandemesikile la kosha Mungu. So nasikia. Na kitu cha muhimu ni mtu asikie neno la Mungu na akubaliane na Mungu. Haleluya. Sasa hiyo ndio kitu ambacho kimetesa mwanadamu. Huyu Musa alipoenda, ukisoma hapo upate ufunuo, Mungu ili aanze kumtokea akawacha nini? Ukisoma Biblia inasema kwamba bushi, burning bush, kichaka kiliungua, msitu ukaungua, ikabidi Musa afanye nini? Aangalie. Haleluya. Na alipokuwa akiangalia, si kuangalia tu, bali alikubali kugeuka. Haleluya. Maana akamwona nikusikana, nishikwa kusikana huu, lakini bado ndikugaluki. Sasa watu wanasikia neno la Mungu lakini hawataki kufanya nini? Kugeuka. Sasa hiyo ndio shida ya mwanadamu kwa wakati huu.
Maana Mungu anakuja na hukumu. Sasa kuna hukumu, watu wanahukumiwa. Maana wanaume waweza mpaka wakati wa mwisho. Lakini sasa kuna nini? Hukumu. Hata unapoona hizi magonjwa watu wanateseka, hii ni hukumu. Watu wamekataa kugeukia Mungu. Biblia inaeleza vizuri. Reko makongo, kama huwezi kukubaliana na Mungu, huwezi kupona. Halo. Bana, watu wanaulizaka kansa. Kansa ni nini? Kansa ni kichonda cha kilimi. Maana kansa si kizungu cha kidavida. Chonda cha kilimi Kiswahili inaitwaje? Donda ndugu. Ama inaitwa hiyo donda ndugu. Haijalishi itamea wapi. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma mambo ya Biblia utaelewa vizuri sana. Huyu mtu anaona kichaka kinaungua. Huyu mtu anaona neno la Mungu linahubiriwa. Huyu mtu anaona nyimbo za Mungu zinaimbwa. Huyu mtu anaona hata wagonjwa wanapona. Huyu mtu anaona kabisa kila kitu ambacho Mungu anatenda. Lakini yeye hana haja ya kugeukia Mungu. Halo. Hana ha? Na siku moja juzi nilikuwa nikifundisha hapa. Nikasema nini? Ujue hii huduma ukiona watu wanapigana nayo au ukiona watu wanapiga vita, kuna ile ukweli ambao Mungu anazungumza. Utaona mtu neno la Mungu linahubiriwa, mtu anaangalia tu. Kwa kiuseme mtaja mtabirie kwamba irizi sheko mpe. Bwana sifa sana. Na mtu wakati tunapita hili mfulu hapo na mtu amewacha irizi nyumba, unafikiri utapona? Nani unadanganya? Unadanganya nani? Unadanganya apostle. Unajitesa wewe mwenyewe. Na hata kama unakuja kufungua mtu, huyu mtu hawezi kufunguliwa. Haleluya. Unawacha pengine ni watoto nyumbani, ama unawacha pengine ni mama nyumbani, ama mama anawacha watu nyumbani, anasema wacha niende nifungue. Na yeye hataki kufunguka. Unafikiri nyumba itafunguliwa? Haleluya. Haiwezi kufunguka. Maana Musa aliambiwa mahali umesimama ni mahali patakatifu. Wakati wakubali kugaluka uone kisasi cha lungua. Wakati alipogeuka aone vile Roho wa Bwana anatenda kazi. Halo. Lakini kuna masharti, hata kama unaona miujiza inatendeka, kuna masharti ambayo utakayofuata ndio ukubaliwe kwenda kuambia mtu injili. Yeye aliambiwa hapo mahali umesimama ni patakatifu. Sasa toa viatu. Viatu hapana sikuona makanisa mengi wengine wanatoa viatu wanawacha kwa ndio Musa aliambiwa. Ni kitu kilicho ndani ya moyo wako. Halo? Kwa sababu yeye katika roho yake alikuwa amejua ako na roho aliua. Aliambiwa mahali umesimama ni patakatifu. Ila shamiri kukufikia. Sasa kama shakufikia, kitu ambacho kinachotakiwa ni amri za Mungu utembee nazo. Pana mchezo. Kwa galuka to hena kubanga irina na kumanya irina. Mungu anasema nimeshakujua. Nokumonko mwenyewe huu. Haya, toa viatu. Mahali umesimama ni patakatifu. Na ndio unakuta watu wanateseka katika neno la Mungu. Kwa sababu hii saa hii hata unapoona mambo mengi yako katika shida, familia zinateseka. Watu walidanganya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wanafikiri hizi harusi zinafungwa na hazikai. Kwa sababu gani?
Kuna watu, kuna kitu mnajua ni nini? Eh? Eh? Bwana asifiwe sana. Harusi huwa zinafungwa na watu gani? Haleluya. Ndio. Zinafungwa na watu gani?
Na vijana ambao hawajajua maisha.
Basi. Asante. Na vijana ambao hawajajua maisha ya ndoa, hawa ndio wanafanyiwa harusi. Haleluya. Lakini kwa sababu watu walienda mpaka wakamjua Mungu, mpaka wakahangi Mungu. Kwa wana bantu bedakalia nande madhabahu ga Mulungu. Hebu fungua nimuone ngara no moni. Na bantu kwa bela logic. Ah. Halo. Unafikiri madhabahu ya Mungu kama hii unaweza kuidanganya? Eh? Ama unadanganya wale watu wako pale kwa sababu mko na machips misha sijui nini nini nini. Unapata nani dadi wewe? Watu lazima wajue kumwelewa Mungu. Kwanza watu sasa wako kwa matatizo na kwa mateso kwa sababu watu wamejidanganya, wamedanganya Mungu. Haleluya. Ndio mnaenda kufunga tena harusi. Hata unajua ile msichana ulimnunulia nini suruali nyekundu kwa mema nyafutu. Tabuko ndakalia bantu ande ikanisa hebu zigaringa no muone. Umedanganya nani? Umedanganya Mungu na yale madhabahu ya Mungu, na ile madhabahu itakufuata na itakutesa. Bwana sasa. Siku moja nilikuwa nazungumza Nairobi. Kaambia wapendwa, vitu kama hizi. Nilikuwa nacheka na kijana. Kamwambia, unajua nyinyi kama watu watafundishwa neno la Mungu, watu watateseka na watateseka. Na wakijua wakisemaga watu wa Mungu. Hawe kama vile Mungu likotie ke. No muoni na dagosia. Halo na namara senaniko davika kindo booking ya kindo gera ni yawango haonoko. Eko mwiko ashaka na kindo ya chakare kindo nzeri. Hanis. Hai. Sasa babu zangu wale wadogo. Wale nyanya waenda hao. Waenda honeymoon. Honeymoon ni nini? Halo? Eh? Kina babu atauliza, nyanya na babu wameenda wapi? Eh? Wewe ndio waenda honeymoon. Bwana asifiwe sana. Honeymoon mama ni nini? Wabia kwa ndege. Honeymoon daddy ni nini? Hebu niambie jamani, honeymoon ni nini? Hebu niambie kanisa linaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Sasa watu wanajidanganya na wanadanganya Mungu, na wao ndio wanaingia kwa mateso. Mimi wanafundisha mambo watu waweze kuelewa. Unaona madhabahu haya? Haya madhabahu ni ya Mungu, na haya madhabahu ukiyadanganya wewe ndio unateseka. Haleluya. Wewe fanya nini? Kina Simon Petro, ukisoma Biblia vizuri, kina Simon Petro walipokaa chini na wakawa wakizungumza na wakazungumza kamati katika kanisa. Wewe ni bwana baada hii kazi ya Mungu. Hai, nekona kibateni atauza. Na ohoe, hai nekona mbuga. Na ohoe, hasui nekona ki. Na ohoe. Ha. Mwende muiuse mrende pe. Yule alienda akadanganya Mungu alipona? Hakupona. Sasa yule Mungu tunayemwabudu, yule Yesu aliyekufa na kafufuka, hajabadilika. Ndio unaona watu wanateseka. Watu wanaumia na magonjwa. Oh, sijui magonjwa. Oh, sijui. Hebu mkubali yule Yesu. Musa aliambiwa toa nini? Viatu. Halo. Toa viatu.
Ni kitu gani kinakuzuia usiunganishe channel yako na Mungu? Bwana asifiwe sana. Watu wanataka kudanganya Mungu. Watu wanataka kukuja na kudanganya apostle. Mimi hata mimi sina shida na wewe. Haleluya. Mimi hapana wale watu takutabiria ati dada utafanya dada na sijaona kama umefunguka. Kwa kuna ile ni miujiza kwenda. Ile miujiza itarudi hapo. Maana ile Mungu utakayeenda kuingia huko hafanani na Mungu wa hapa. Bwana asifiwe sana. Mimi napendaga watu wabarikiwe, lakini huwezi kubarikiwa kwa kinyume cha Mungu, ni ngumu. Halo? Ni ngumu. Tena unakuta Musa aliwaambia vizuri sana, aliambiwa toa viatu, maana amefika katika mlango wa Mungu. Maana Mungu ako na kila kitu. Lakini cheko kila mchikuzuiyaga sema sekenda na Mungu. Pamoja Mungu to pakona na uputu. Umekutana na mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Lakini kama utakubaliana na yale mambo Mungu amesema ni ngumu. Kwa anasema ai fulani wacha hicho ora similo. Fulani wacha hicho, unaanza kuhesabu. Bwana asifiwe sana. Usihesabu, Mungu hachelewi. Je, hata kama tunakutabiria utanunua ndege, unaweza ukabarikiwa hata ndege, lakini mabono gako gafikie ndege. Bwana asifiwe sana. Imefika? Haijafika. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nazungumza na kijana wangu siku moja tukipiga plani ya huduma. Kamwambia huduma utapewa na Mungu kulingana na maono yako. Kila kitu kitaletwa kulingana vile maono yako iko. Bwana asifiwe sana. Na hata kama ni mama anazaa watoto, hata kama atazaa watoto 16, Mungu atampatia baraka za wale watoto 16 kulingana na maono yake. Haleluya. Haleluya. Ndio unasikia watu wanajitesa. Mimi nilikuwa na watoto sijui ngapi? 1 2 3 4. Unajua watu wakati watu wanapoenda katika masemina, unakutana na wandugu nao wengine ni madaktari, hawataki hata watoto. Wanataka hata waishi, wanunue watoto ya kununua. Wamekutana na watu kama hao. Na hata wahubiri wengine wako hivi. Nasikia mimi niko na watoto. Lakini wao hawana haja na kuzaa, wako na haja ya kufanya nini? Ya kusaidia. Wanasaidia, wanasikia huyu ni mtoto wangu, mtoto. Lakini ukija kufuata kabisa, unaambiwa huyu jamaa hana mtoto. Basi huyu mtoto anafanana na yeye? Hapana. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anataka unapokubaliana na yule Mungu, unapokutana naye, utawasiliana naye kivipi ili uweze kufikia maisha yale unataka? La lazima ukubaliane na Mungu. Hapa kama nani hako, hebu endelea hapo chini. Kama hakutoa viatu ingekuwaje?
Mstari wa 6. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Mimi nimekasirika. Acha nirudie mstari wa 6. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani? Mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe.
Hapo Bwana asifiwe sana. Unaona sasa wameanza kuwa rafiki. Halo. Alipotoa viatu ameanza kuwa rafiki na Mungu. Sasa wazee kubonyerwa wasi ushakomza. Wazee kubonyerwa wasi wavaruna waveteswa. Wazee kubonyerwa wasi waweke mae waveteswa. Veke mrunande veke abwe wake wabonyerwa. Haleluya. Wakati utakapokubaliana na Mungu utapata nafasi ya kufungua mwingine. Haleluya. Sasa watu wanataka kufungua mtu na umoni bado ni ufungulo. Halo. Yeye Mungu, huyu Mungu anazungumza na Musa na wamekubaliana sasa. Ola Bwana kabona kwafunya vandu itamwani ya kuduma na merekusikira kililo cha weke mayo, nasikire kililo cha weke ndeyo, nasikire kililo cha mru na weke mru na ndeyo, nasikire kililo cha waha vandu kubisigie. Kwa hivyo nimekubali. Hebu sikira kama la nikubodiaga. Kama nitakutuma basi utaenda na utaenda ufanye kazi, manake nitakwambia, utawaambia kwamba huyu Mungu ni Mungu wa baba zako, Mungu wa baba Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ambaye utaenda kumwambia nani? Farao. Halo. Amepewa hakikisho, huyu Mungu unayeenda kumzungumza ni Mungu wa aina gani? Na kashoma au tutaenda mpaka uone wale watu waliokuwa wanataka kumuua. Mwisho wa uchazero ababa nunechi bekovi kikunuba bafuye. Na mpata sasa. Sasa kuna mambo ambayo yatakayofanyika katika ulimwengu wa kiroho ili milango iweze kufunguka. Ndima ifunguke kusekwa na Mulungu. Hello? Watu wanasema tenda Bwana, tenda Bwana, shuka nikuone, fungua Bwana. Wewe mwenyewe bado uko kadi somebody njanyororoki na kama bora fungua Bwana, atafungua nani? Bwana sio sana. Hebu kubali wewe mwenyewe ufunguliwe. Kubali usikizane na Mungu, utembee na Mungu. Kubali usikie yale mambo Mungu ananena katika maisha yako. Kama bado hujakutoa viatu, kubali kutoa viatu. Mahali umesimama mahali patakatifu, toa viatu. Bwana sifa sana. Maana watu wameenda wakajua neno la Mungu kiakili zao, lakini hawezero, hebu funya hiyo roho, kubali uliua, toa hiyo roho. Nimatadi pata isio kwenda na kumona. Ndio nikwambie siri kwamba maombi yenu ilisikiwa. Nikwambie siri maombi niliona hata mimi Mungu naona shida iliyo mnayopitia na navyo lola mundu nani nimpataga ni mdume. Bwana asifiwe sana. Ndio naona siku moja alikuwa anazungumza hapa. Wewe ukikuja hapa ng'ang'ana ukubali kufunguliwa kabisa. Ndio utafungua ile boma yenu. Wale watu ambao wako na wewe hawajui ile Mungu wako. Halo? Wanamjua huyo Yesu wako. Hata hivi sasa kwanza nyinyi mnaitwa machizi. Vuigane huku. Bwana Yesu. Ndio siku moja mimi nilikuwa nazungumza hapa. Wala hata wadada walishindwa na hii huduma. Wanakemewa, wewe ushamgoso mshingi ki. Wewe ni wangu mnuka na nyuma huku.
Bwana Yesu sana. Na kweli siku moja tulienda kuhubiri huko sehemu za Ndonga, tukanyeshewa na mvua mpaka barabara imejaa maji, unaingiza miguu mpaka hapo. Bwana Yesu sana. Lakini kwa sababu walisikia kelele za watu, ukiingia hapa sana kwanza, kama leo vile mvua imenyesha hivi, kwa maana huwa afuma kula sake uba vamanyirwe kuti ukwanza usha mama wafuma noko chake abasha wafuma noko chake ndio cha makitao ivi chuti lonoko uko nikibaba tupate sala lakini wala abasha wafuma chambale mvua na humu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Musa alipokubali kujuana na Mungu na akaelezwa mambo ya shida zao, yeye akakubali. Hata wadede malako mengi sana, lakini basi ndokumona kwama ndokumona kusabona. Ni wewe uliochaguliwa ufikishe ujumbe kwa boma yenu na ukoo wenu. Mimi nilipochaguliwa katika ukoo wetu niling'ang'ana mpaka watu wakasema mtoto amebadilika. Bwana asifiwe sana. Na walipojua huyu mtu kweli yuko katika ukweli wa Mungu, sasa wakaanza mbinu zao. Haleluya. Na hawawezi kufanya mbinu zao kama umekubaliana na Mungu wakupate, ni ngumu. Kaona kwa kamkelwa mama mseto, takupatia kwa mseto. Bwana asifiwe sana. Maana anko konipata. Maana vile kano kwa sikila kwa hai alale lona kwa kaburi ya baba yo bomoke ekunde ipandukwane ipoiso. Vijiko vivi vakindo vasibiti paka kichuku chose chikwani kichuku nalo makunde bana. Bwana asifiwe sana. Hebu soma hapo chini.
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Ehe. Basi Bwana asifiwe sana. Wakaambiwaje? Wakaambiwa vizuri, kama utawatoa watu hao mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Wakaonyeshwa mlima mahali wanaenda kuabudia. Haleluya. Sasa wewe utaenda ubiriwe injili ati unavunjiwa madhabahu, unatolewa katika madhabahu. Na ndekuvevonyerwa ikanisa ishikwenda kuabudu. Uonyeshe utaombea wapi? Eh? Bwana asifiwe sana. Sio kama unanielewa? Ha, nacha mzidana he, neka malombi. Lakini acho mnakunda kubona mpaka mzinyi. Lakini kudomia tikiti. Lekuduma kidogo mai kama halo he. Sina kama ndufungata. Duma elfu mweri mweri alafu sena bishop watu wakakindo. Mgondi. Asa kasini ah ile ndo. Dakika kidogo kwamba kwa kamba sorry. Namba unaipiga haipatikani kwa sasa. Mteja. Kulola Jumatatu. Niko kuchazi, niko ucha kukabia haide kwanya na mere malombi nende funga simu maana dedeka malombi wapi na walikuwa kwa huduma zao. Bwana asifiwe sana. Sasa wakikuja watakuja wakufanyia sarakasi na wakufanyia mazingambo yao waondoke kubaki na wasi wako. Hutaambiwa nenda kanisa la nguvu ya Mungu kwa sababu na mkelwa kwako. Baada ya siku chache mnajua umekonektiwa na roho za kuzimu. Sisi tukumienda basi unaanza kuota ndoto za kufukuzwa na nyoka. Mara kwa vingwa ndio Masai na mikuki. Mara si kwa vingwa na mavanu. Mara si kwa bonywa vada. Sasa hiyo ndio shida ya watu ambao Mungu anamweleza Musa kwamba utawaambia waabudu katika mlima huu. Haleluya. Kwa hivyo ukisikia neno la Mungu ukielewa, Mungu akaniambia tuabudu katika mlima huu hapa. Ndio nilikuwa naeleza watu juzi. Na mimi nilitumwa hapa. Sasa kama huwezi Sikia, tafanya nini? Bwana asifiwe sana. Nilitumwa tena Taita. Sasa Musa anahakikishiwa kwamba nitakutuma na kwenda kumzele viabudu kwa huko mgondi. Hebu endelea.
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza, jina lake ni nani? Niwaambie nini? Niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Hapo ngoja kwanza. Bwana kazi. Sasa ndiposa nataka nikukunye mtu wa Mungu kidogo. Unaona sasa sasa Daudi seka waliambiwa waabudu Mungu gani? Mungu wa Mwanjawa, Mungu wa Mwanjegele, Mungu wa Bango. Mungu wa Mwangeka. Sasa Mungu wa Mwangeka, Mwangeka aliamini nini? Maana mpaka sasa hivi badada bako vilomba au. Hata beko banu kwani ikansenyi lomba au. Utamwombea maombi ya hapa kabisa, lakini baada ya siku chache vile vilomba na Mungu wao. Sasa Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio unaona nikienda mahali sikunda kula sana paka sijui nini, nenda tu nenda Kimarano. Bwana asifiwe sana. Kapiga injili paka kasukusika. Vikanda funya manga kwa bobe. Hai let weka fire. Taudu baba hai choma. Kana mko na mugore sawa. Kuna lombe hivi sawa. Wakautika moto. Walipoutika moto, kuna vijana fulani walikuwa machizi. Wakafunguka meso. Haleluya. Wakafunguka nini? Macho, na wakapona. Vijana wa form 4. Kapona kabisa. Pigiwa simu. Tumishi, hata na manya kesho nikadadu, maana walikuwa hawajui. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nikwambie mambo ambayo yanatendeka na mambo watu hawataki ile Mungu wa baba Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Vekunda Mulungu wa Mwangeka, Mulungu wa Mvumuni. Ndio anataka. Nilisikia baada ya siku chache yenda azikana matabande kiwesa sejeko kise. Ng'ombe seiza mpaka rive boru wone boru hata ukada funya sadaka beko kifunya ku wakajua hapa tumeenda sana. Venda lola mchilo abojwa kindo wa mazagazaga. Erimishe mbonye wala malombi lakini che wala na Mulungu zwabe kwa vikilomba na Mungu aweka baba manya, Mungu aweka baba manya, Mungu aweka mseka siga nini zile hadi mnyaka kino ng'ombe yenyu. Na njawiche nyumba tiki chini. Na baada ya wiki moja kwa ng'ombe atangera dedeka radaruma kwa wana ragoroka. Bwana asifiwe sana. Sasa watu vandu wekunda huo. Lakini yule Mungu wa baba Ibrahimu na Isaka na Jakobo, Mungu wa Elijah hawataki. Bekunda utende marinaga baya bantu sechilo sechiko Mulungu. Sasa na mimi wanaeleza watu, mtaita kama nataka kumjua Mungu, lazima akubali yule Mungu. Namba kuona kabla nyingi abasha bantu bikwisha chia kama mangenyabo ndebenda makanse. Bwana asifiwe sana. Lakini Davida ni bachanja. Wakuduka ikanseni sana wakuduka na kindo Namdi wake wa mmanga golisha. Na sana yukae kukosoe kanisa. Na ukalile wandu Disemba haida kunde nishukuru Mungu nabona hai Mungu nne kandi. Da shukuru tu. Lakini anajua ni kitu gani amevaa. Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa hii ndio kitu ambacho kinatesa watu sana. Ndio nataka ujue ni Mungu gani. Maana hapo aliuliza sasa kanikotea. Kwa mzee mimi niko. Bwana asifiwe sana. Jana, leo na hata milele. Ndio baba ambayo ndio mtu. Ni jina la Jehova Yawe. Na tunaona watu wengi wanaomba na majina wasioijua mpaka wanapata hasara. Hebu endelea.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya: Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Hapo. Ishi zinaenda shikaluswa ashiri. Bwana asifiwe sana. Ati haigeu? Hilo ndilo jina ambalo watu wanatakiwa waabudu nalo. Kwa valomba na mlunguki. Atangela mwanda mkakwanika hiyo get together, valomba na mlunguki. Wanasimamishaga nini? Na ukichunguza sana kukua chongo cha ng'ombe ya ng'ombe yaweke maiche kala. Chekao. Bwana asifiwe sana. Wewe hujaendaga kwa marandu zingine kwa kindo chongo cha ng'ombe cheni mbache kwa geti yu. Hamjaona vitu kama hizo? Eh? Bwana asifiwe sana. Sasa kitu kama kile kimekonektiwa na zile mfuko ziko pale ndani, hata ikipotea. Hey. Mwezi wa endasho ni wachiziga na vele mwakida. Nechino kwa vele ndia. Aya niliko richa. Na wangia mhosiana wabonya kama urr na waikumba noko. Na washwa lufuna waludunga na walufunya na walukumba noko. Basi. Rogoni kindo lalei. Baada elifika saa 10:30 tayari kwa sikira hero racha. Eh? Sasa Bwana asifiwe sana. Wale watu walikuwa mbali. Na sasa kama ndio tuliwakuta na ndio wanakuongoza kwa kanisa tu ndio wanakupeleka mbinguni. Hawako katika Mungu wa Ibrahimu.